Into the matter continue. Away from that, the One Kenya Alliance has begun its political activities in the county of Kitui, only 4 days after two of their key members crossed over to Deputy President William Ruto's camp. ODM's Jimmy Wanjigi indicated he will be joining Wiper's Kalonzo Musyoka and KANU chairman Gideon Moi in their political activities. Daniel Kariuki is with the One Kenya Alliance campaign, but let's just cross over live. Gideon Moi is currently speaking.
Uko nazo inatoka kwa nini? Inatoka kwa nini? Na umesikia vile tumesema, wale ambao wanapora mali ya wananchi watawacha kichwa pande hii na mwili. Tumefahamu vile tutafanya ile msaada tutapitisha huko. We are going to deal thoroughly with the corrupt. We are going to deal thoroughly with corruption. Bas, kwa hayo machache, mandugu zangu, utungoje, tuko njiani kama nguvu za umeme. Sasa wacha nione ile ishara yetu ya KANU. Wapi iko? Wapi hiyo kidole yetu? Wapi hiyo? Jogoo. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Hamjambo, hamjambo tena. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka amefanya kazi katika taifa la Kenya kwa miaka mingi sana. Amekuwa waziri kwa wizara mingi. Amekuwa makamu wa rais. Na kwa hii miaka yote Stephen Kalonzo Musyoka hajageuka. Stephen Kalonzo Musyoka amebaki Mkristo. Stephen Kalonzo Musyoka hamujasikia amepora mali ya raia. Kwa hivyo ni vigumu sana katika taifa la Kenya kupata kiongozi ambaye amekuwa na nafasi ya kuiba, ya kufanya maovu yote kwa miaka zaidi ya 30 na hajafanya siku moja. Nimekuja nijue nyinyi jamii wa Wakamba. Kalonzo katika Kenya ni wachache sana, na tunataka tu tuthibitishe nyinyi nyote muko na Kalonzo. Mkituonyesha muko na Kalonzo, nirudishe ripoti kwa ndugu zangu wa Western Province, niwaambie msijali, tuko na Mkenya anaitwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na historia yake iko namna hii na namna hii na namna hii. Na mnajua kitu kingine, hata nikisema wote wanamjua, kwa sababu hakuna mahali katika taifa hili Dr. Stephen Kalonzo Musyoka hajakanyaka. Na mimi nasema Wakamba, mambo imekuwa mazuri kwenu, si mchukue kura, si nyinyi wote mkae nyuma ya Wiper, na njia imefunguka na mnaiona, hamuioni? Mimi naomba Mungu awabariki na muone hamutakuwa na nafasi nyingine kama hii. Asanteni sana.
Kabla ndugu Jimmy kuwasalimia pale wamefika, yule mwambia Mheshimiwa Mbui ndio yule kijana chipkizi, yeye ndiye organizing secretary wa Wiper, na yeye pia ni mjumbe wa Kathiani, na yeye pia ni deputy minority leader kwa National Assembly. Ile ngumotabazi ya muzukuwe wa Njeno Mulinge.
Na huyo kijana mwingine pale, kama naona vizuri, kijana Mutula Junior, seneta wa Machakos, seneta wa Machakos na pia deputy chair wa Wiper, sorry, Makueni. Hata yote wanaweza kushikanisha bana. Lakini senator anakushikilia kavindu vizuri sana. Ni senator currently wa Makueni na yeye ni deputy chair, national chair wa Wiper Democratic Movement. Kwa hivyo, kwa sababu kule kumejaa na kumefunga, Sylvia, Senator Sylvia Kasanga, senator mtoto chipukizi, ako wapi Senator Sylvia? Amesikia ametajwa, ako kule uya mwetu aulato Kasanga wa Mulwa, senator architect, very professional, very young, upcoming. Viongozi wako tele. Na mimi nasema tu kabla ya Jimmy kuongea, msifadhaike vile Jirongo amesema, si munaona kweli nzia yuye sawa. Ve mundu kona mena ini tumutethesie. Ve mundu tetema kitimba kana tumwekee vinya. Kwa hivyo OKA is stronger than ever before. Watu wa Nairobi mwambiwe hivyo. OKA, si munaona vile mimi na Gideon tulitoka. Tunekieneza ka tunekie naye. Alama kwa tunekieneza koko yolo. Kwa sababu haingewezekana tukisema kazi kazi bila wizi, alafu Kalonzo akae na wezi ambao wanajulikana hapo. Alafu Gideon akae na wezi akiona hapo. Gideon nimwambia ndugu Gideon twende, na tukaenda. Alafu Jimmy na yeye tukaenda na yeye. Jimmy ndio huyu.
Athoni mweyaseo. Mweyaseo wenge. Ai, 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 ai. Naona mmekuja kwa wengi. Mwajua mimi ni Modhoniwa. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Bibi yangu anatoka kule Tala Machakos. Na dada yake ameoa hapa Kitui West kwa nyumba ya Nyiva Mwendwa. So muniamkie vizuri. Muniamkie vizuri. Hapa ni nyumbani, si ndio? Sasa tumekuja kwa heshima ya Stephen Kalonzo Musyoka, rafiki yangu. Lakini tumekuja kisiasa, si ndio? Si mnataka kusikiza siasa ama mnataka turegerege? Tuzungumze ya ukweli, ya ukweli kabisa. Leo nimesema hivi, tulikuwa na Stephen Kalonzo Musyoka 2017. Tulisema tuunganishe kitu ambayo inaitwa NASA, si ndio? Si uliona tulifika mpaka Supreme Court. Supreme Court ikasema tumeshinda. Mwakumbuka hiyo? Ni kwa ajili ya formula. Na sisi ndio tunajua formula. Mlengo huu ambao unakuja ni siasa ya hela, si ndio? Ni siasa ya uchumi. Nataka mujue nyinyi Wakamba ndio mlishikanisha na watu wa Mlima Kenya ndani ya Mau Mau. Mnajua hivyo? Na ninyi
One Kenya Alliance principals there, Kalonzo Musyoka of Wiper and Gideon Moi of KANU, holding a rally.